Siku zote wanasema msafiri ni aliye bandarini. Bandari la IEBC ni wewe ujiandikishe kuwa mpiga kura, maana ndo shughuli, na wanasema shughuli ni watu, watu ni wewe. Kwa nini usijitokeze? Lalama za IEBC ni kwamba watu wamejitokeza kwa chururu, haijafika hata ndondondo. Kwa hivyo tunataka hii leo tuweze kuchambua haya yote. Niko na wageni wangu ni wanasheria Kipchumba Karori, tuko naye hapa ambaye ni mwanasheria vile vile. Ibrahim Lethome amejiunga nasi kwa njia ya mtandao wa Zoom, ni mwanasheria vile vile kuangalia hii sheria namna gani. Lakini zito zaidi, karibuni kwanza wageni wangu. Oliver, hujambo bwana, siku nyingi.
Sina mambo bro, tunang'ang'ana, mwaka ni mpya, mambo mapya, na ni mwaka wa uchaguzi, kuna mambo mengi, kuna olimpiki, kuna kandanda, so ni mwaka wa songa kweli kwa kasi.
Ehe, naam, aha, mambo mapya. Mlisema huu mwaka tusioe, tuangalie haya kwanza yaishe.
Wanasema tusome kwanza manyunyu, misimu yaje.
Shehe, hujambo bwana, habari za huko uliko?
Si jambo sana Bwana Lofty Matambo na mwanasheria mwenzangu hapo, nashukuru.
Aha.
Salama. Naam.
Naam, sauti imefika vizuri kabisa. Nafikiri moja kwa moja tu tuanze nawe Bwana Kipchumba. Una maoni gani kuhusiana na sheria hii ambayo kwa sasa imezua mdahalo, ambayo iliwasilishwa kule bungeni na Amos Kimunya, lakini kufadhiliwa na IEBC kwamba baadhi ya vipengele viweze kubatilishwa? Kwa mfano kile kipengele cha kwamba habari zile ama matokeo yapeperushwe moja kwa moja na vyombo vya habari ilizua mdahalo. Vile vile kwamba turudi nyuma, wengine wakatafsiri mwaka 2007 kwamba mbali na kutumia dijitali turudi analogi, kikiumana tuweze kutathmini kwa njia moja kwa moja ana kwa ana ya wapiga kura. Wasemaje wakili Kipchumba?
Asante, asante Lofty. Nadhani kwanza yafaa tuelewe kwamba sheria hii yalenga nini. Jambo la pili tuwajiuliza ni swali tu kwamba mbona urekebishe kanuni za mpira wakati mpira umeanza.
Haujaanza.
Mpira umeanza Lofty, kwa sheria za uchaguzi tuko kwa ile kalenda ya uchaguzi saa hizi.
Naam.
Ndio maana unaona watu wanaambiwa kufikia kesho wote wakuwa wameweka barua. Tushaanza kwa ile mambo ya uchaguzi, tuko kwa ile wakati ambao tuwaita pre-election. Wakati huu sasa ni mambo tuwajipanga. Hivi karibuni umeona kwamba vyama vyote vikuu vishatoa bodi zao za uchaguzi.
Naam.
Hiyo ni kuonyesha kwamba tumeanza kazi. Mwezi wa 12 tarehe 14 IEBC ilitoa vyeti vya kusema vyama hivi vimepeleka sheria zao ama kanuni zao za upigaji wa kura, nomination yani. Sasa hapo ndio yafaa ujue tumeanza, gurudumu lishaanza kusonga. Jambo la pili ndivyo, jambo la pili, hawa watu wamekuwa wapi?
Kufikia hapo tusibadilishe sheria. Naam.
Miaka 4 bunge imekuwa hapa. Bunge haijafika leo, bunge si geni. Bunge hili limekuwa, IEBC wamekuwa wapi kuleta mambo hayo? Jambo la kwanza inafaa turudi kwa ile komiti ya Kriegler. Ilisema kwamba shida moja mbona watu walipigana Kenya ni kwamba tulifanya uchaguzi ule wa katiba, tusifanye miaka 2 kukaribia uchaguzi mkuu. Jambo lingine ilikuwa sheria. Sheria ya guzwa guzwa kila wakati mpaka ujui. Hata wewe Lofty ni mchezaji wa soka.
Naam.
Leo tukaambiana tumeanza kombe la Afrika. Tuwacheza tukiwa quarter finali, tuambiwa sheria yabadilishwa. Kuna ile tunaita tumebadilisha lensman wa goal ameletwa.
Naam.
Italeta shida. Jambo lingine, ukisoma sheria yenyewe kuna shida ambayo kama wakili nasema sheria hiyo haitakuwa ya kikatiba. Jambo la kwanza, haki zangu za kisiasa mbona iwekwe vikwazo vingine? Haki yangu kama mpiga kura kubadilisha sehemu.
Vikwazo kama gani Bwana Kipchumba?
Wamesema lazima uonyeshe waishi wapi. Mimi nikitaka leo, mimi ni mpiga kura wa Tarbo, Tebesonic AIC Church. Nikitaka leo nitoke pale nije Lang'ata, sihitaji jambo lolote. Mimi nahitaji kitambulisho tu na naenda kubadilisha.
Naam.
Jambo lingine ni hili. Dunia inasonga ikienda kwa mambo ya utandawazi, kwa mambo yale na udijitali.
Na udijitali
Mbona sisi tuwasonga nyuma? Wanasema kama yametemwa mbona yarudishwe? Na jambo lingine ni hili.
yasimezwe tena.
Jambo ambalo linaleta utata Kenya hii si kupiga kura. Jambo ambalo linaleta utata Kenya ni kuhesabu kura na kupeleka kutoa kutoka mahali pamoja kwenda kwingine.
Hadi kwenye. Shikilia hapo wakili, nitarudi kwako nichukue tena kauli zako, maana umeweka msingi mzuri sana.
Na twataka
Bwana Lethome, kauli za Kipchumba zina mguso wa siasa ndani ama ni kauli ya mwananchi na Mkenya kwamba si wakati sawa wa kufanya ganga ganga na gusagusa za hii sheria?
Naam.
Kwanza Lofty, kitu kimoja tukubaliane. Chochote ambacho kimeundwa na mwanadamu hakikosi kasoro, kwa hivyo kurekebishwa ni jambo la kawaida, lakini pia tuangalie wakati wenyewe, ni wakati muafaka au si wakati muafaka. Mimi nakubaliana na huyu bwana Kipchumba kuwa huu si wakati wa kukimbilia kurekebisha sheria yoyote inayohusiana na uchaguzi, sababu tayari kinyang'anyiro hiki kishaanza. Mimi ninajua unaweza kusema kuwa firimbi rasmi ya kuanzisha kinyang'anyiro na zile kampeni haijaanza, lakini tunavyojua hivi sasa, wewe hata vyombo vya habari, hata wewe hiki kipindi kinazungumzia habari ya siasa, ni kwa sababu tuko katika msimu wa siasa.
Mbovu tena.
Hata hawa wabunge ambao wanapewa nafasi ya kwenda kujadiliana huo mswada, wao ni washikadau, kwa kizungu tunasema interested parties. Kwa hivyo hivi sasa sheria yote inahusiana na uchaguzi tukijadiliana hivi sasa, kila mmoja atakuwa anaangalia maslaha yake ya karibu na inazusha shauku. Na ndio sababu unaona sioni ajabu mimi kuwa vyama vyote vya kisiasa vimekataa ule mswada, mpaka unashangaa kwani mswada wenyewe ulipendekezwa na nani na ulitoka wapi. Kwa hivyo mimi nakubaliana, sheria tunaweza kurekebisha, kwa sababu hii sheria haikuteremshwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, sio Qur'ani wala Biblia, inaweza kurekebishwa, lakini wakati sio muafaka huu.
Naam. Naam. Sheikh, umezungumza vizuri sawa na Kipchumba, lakini tuangalie maeneo mengi nchini Kenya hayana ule mtandao ambao ni wa mawimbi mazito maarufu kama 3G, na ni baadhi ya kauli ambazo zilitolewa na majaji wakati wa kubatilisha ule uchaguzi wa mwaka 2017 wa Rais Uhuru Kenyatta kwamba hilo ndio lilikuwa tatizo moja. Kwa hivyo kuna makosa gani IEBC kujikinga na hilo, kwamba si lazima tungoje 3G, kama hakuna basi kuwe na njia mbadala za kupeperusha? Tatizo liko wapi Bwana Lithome?
Kwa nini wamengoja muda huu mpaka tumeshaingia katika kipindi msimu huu wa uchaguzi ndio wameleta? Kwa nini wamegundua shida hiyo lini? Hii ingekuwa ni sawa. Mimi naunga mkono kabisa, mahala popote pana kasoro ni vizuri parekebishwe, lakini tuangalie wakati wenyewe.
Naam.
Wakati ambapo wakupendekeza mswada huu utazua taharuki ama hauzui taharuki. Tayari kuna zile hisia baadhi ya watu au baadhi ya wale washikadau katika msururu huu wote wa siasa, kuna baadhi ya watu wanahisi kuwa labda kuna njama za kuwaibia kura ama nini. Huu si wakati muafaka. Nasema sheria ibaki vile vile, lakini kama kuna dharura, kwa sababu tunajua sio kila mahali ambapo angavu imefika kikamilifu.
Naam.
Kama vile vile tulivyofanya uchaguzi uliopita, sehemu ambao kutakuwa na dharura fulani, lazima kutakuwa na njia mubadala, lakini ile njia mubadala iwe ni kama tunasema ile exception, iwe ni exception, lakini isiwe ndiyo sheria.
Naam.
Kisha baada ya uchaguzi, tume ya mipaka na uchaguzi ina nafasi ya kutosha kuweza kuleta hayo marekebisho kwa wakati ambao ni muafaka. Ninasema tena, wakati sio muafaka wa kuleta mabadiliko kama hayo ya kina.
Aha. Naam, Bwana Kipchumba, anavyosema Lithome kwamba ni sawa hiyo kabisa, lakini muda sio. Je, tukiingia uchaguzini alafu labda mrengo wako ambao utakuwa unaunga mkono ama utakuwa mpigia kura afeli, sababu zitoleweni kwamba mtandao hauko unatosha na nafasi iko hapa kukarabati, huoni mtakuwa mmejichimbia shimo wenyewe kwa kupinga haya?
Lofty, nadhani kuna jambo ambalo tuwafaa tuambie wale wanaotutazama kwamba kwa wakati huu sheria iliyoko saa hizi ni kwamba kama ile ambayo imepeperushwa italeta utata, ile karatasi ya kwanza ile ya 34A itaonyeshwa.
Naam. 34A.
Kwa sasa hakuna jambo ambalo litaleta utata. Na jambo la pili Lofty, ambalo mtazamaji atakana aelewe ni kwamba upigaji wetu wa kura sio wa dijitali, upeperushaji ndio wa kidijitali. Na hatukatai kwamba jambo hili lafaa lirekebishwe.
Aha.
Tuwauliza swali tu, mbona saa hizi sherehe imekaribia, mbona wabadilisha bibi harusi ama wabadilisha nguo ya kitenge bro?
Bibi harusi. Kitenge ndo labda ndo kinapendeza kwa huo
Hapana, bibi harusi ndiye anapendeza. Na tuwasema hivi Lofty, ushindanaji wa siasa na ushindaji wa kura ni raia, sio vyombo.
Naam. Naam. Naam.
Tuwataka watu wale wote, wale kila mwanasiasa ajue kwamba kura iko na mwananchi, kura iko na vyombo vya kupiga kura. Na jambo la pili ambalo nafaa na naimiza watu wa IEBC ni kwamba wasilete Tumbo joto katika mambo ya siasa. Wasilete kwamba watu waanze kuona ni kama na kwamba kuna mtu anaibiwa kura ama kuna uwanja unabadilishwa, wachezaji wale warefu waweze kupiga mpira wa kichwa uingie. Hapana, tuwataka sheria iliyoko itumike.
Naam.
Na la muhimu, ukiangalia kipengee cha 88 cha katiba kimesema kwamba sheria lazima kuwe na uwazi, ijue tunaweza na uwazi ni kwamba ukipiga kura hapa, mbona hautaki NTV peperushe kura lile tujue?
Aha.
Mbona hautaki, unataka tushtuke asubuhi tunasikia Lofty Matambo alishinda kura.
Naam.
Alishinda vipi? Jambo la mwisho Lofty ni kwamba hatutaki mambo ya Tharaka Nithi.
Labda nilikuwa niko na kura zangu za Tharaka Nithi hazijahesabiwa.
Kila mpiga kura ni Tharaka Nithi kivyake. Jambo lingine ni hili Kwa mambo haya yote, mbona tunataka kuweka kusisitiza sana kwa matokeo na sio kwa upigaji wa kura.
Ah, shikili. Naam, naam.
Jambo la mbona tuwapiga kura ni kuona kwamba demokrasia inakita mizizi, sio kuona kwamba teknolojia inakita mizizi.
Aha. Aha.
Tusisahau mbona tuwapiga kura.
Wakili Kipchumba, hoja nzuri, shikilia hapo hapo. Umezungumzia suala ambalo limeibua utata, kipengee cha 44 cha sheria ya uchaguzi. Wafula Chebukati, mwenyekiti wa IEBC, akasema vyombo vya habari vilinielewa vibaya. Tutakuja kujadili hiyo, lakini mwelekezi wangu hebu apatie yale majukumu ya IEBC. Tuangalie kipengee baada ya kipengee vinasema nini, wanafaa IEBC kufanya nini. Kwanza kabisa, usajili wa wapiga kura ambao kwa halaiki walifanya mwezi Disemba, wakatangaza siku zile mwezi mzima kama sijakosea, Januari wakatangaza tena na siku zile zimeisha, lakini je, wamefikia milioni 6 waliotaka? Mbali na hiyo, kuna tathmini ya sajili ya upigaji kura, ndo hatua ya pili, kuisafisha ile orodha, nani alidanganya, si wa hiki chama kakwenda kule, mwingine kasajili mara mbili, wengine walifariki dunia hawajatolewa, watang'olewa, kung'olewa na kung'olewa. Baada ya hapo IEBC itaruhusu sasa uteuzi ama mchujo wa wagombeaji vyamani. Mwezi wa 4 kuanzia tarehe 16 tunatarajia shughuli hiyo nzima ifanyike, na ndio maana vyama sasa hivi vinajigusagusa na kujiparagasha hapa na pale ili kila mtu aone yuko sawa. Miungano ya vyama pia inaumwa na kichwa kujua itafanya namna gani katika vile vita kati ya mandugu kule vyamani. Hatua ya 4 ya IEBC ni kuruhusu sasa usambazaji wa vifaa vya kiteknolojia, teknolojia ya kunradhi, ambavyo tunazungumzia na kuimarisha ule usambazaji. Hapa nazungumzia KIEMS kit, tunazungumzia BVR na kadhalika na kadhalika, ambayo Kipchumba anasema si lazima imarishwe, tuimarishe upigaji kura kwanza, vifaa baadaye ama teknolojia baadaye. Tena mwisho kabisa ni udhibiti wa matokeo, ndo haya ya fomu 34A ambayo ile sheria inasema kitakachotangazwa katika ile fomu ndicho cha mwisho, lakini kuna zile fomu zingine kama 34B. Je, ukipeperusha, ukipiga picha, yule ambaye ni msimamizi wa matokeo apeleke kule Bomas, kuwe na mabadiliko, isifike mapema, itatangazwa ipi? Isubiriwe ile ama itangazwe ile 34B ambayo iko kule Turkana? Ndo baadhi ya masuala ambayo IEBC imeweka wazi katika mwongozo wake wa kushughulikia haya yote. Kuna pia kujiuzulu kwa watu ama watumishi wa umma ndani ya miezi 6 kabla ya uchaguzi yako hapa. Bwana Kipchumba, katika hizi hatua zote ambazo tumeonyesha, hatua 5, je, unaona ni wapi IEBC, tukianza labda na usajili wa wapiga kura, imefeli wapi? Maana jana ilitangaza ni mwisho, lakini idadi chini ya meza.
Nadhani katika usajili wa uandikishaji wa wapiga kura sana kufeli si kwa IEBC, ni watu wengi wamefeli. Tukianza na wanasiasa, wamefeli kupea Wakenya sababu ya nini wapige kura. Kwa sababu kila siku tuwapiga kura, shida zaendelea kupanda, hali ya maisha, mambo ya kazi kwa vijana, haya yote, ufisadi waendelea kuwa, usalama. Hatujepea Wakenya sababu thabiti ya wao kupiga kura. Jambo la pili, pia IEBC kama tume huru haikuweka pesa za kutosha kwa kufanya kampeni murwa ya watu kujitokeza kupiga kura.
Nani alaumiwe hapa kwa pesa?
Tuwalaumu bunge na tuwalaumu pia tume huru, kwa sababu yafaa wasukume wabunge waone kwamba Wakenya wengi wakipiga kura ama wakipata kujiandikisha, demokrasia yetu yaendea kuwa. Haiwezekani kuwa kwa watu milioni 50 tuwakaribia, watu milioni 10 wapige kura ama watu milioni 12 wapige kura.
Naam.
Tuwahitaji viongozi ambao wana uungwaji mkono mkubwa kwa Wakenya wengi. Jambo lingine pia ambalo nadhani Wameshindwa kulielewa wana IEBC ni kwamba vijana, kuna kitengo cha vijana, wale watu wa umri wa miaka 18 mpaka 24 wanahitaji kuambiwa kwa njia tofauti, sio kwa njia zile za kitamaduni za kitambo kwamba fulani tujitokeze uandike kura.
Za kizamani zamani.
Wale hawapatikani kwanza, hawasomi, hawasikizi televisheni, hawasikizi redio, hawaoni televisheni, hawasomi gazeti. Ukiweka ile advert ama ukichapisha ile kitu kwa gazeti, wataiona vipi? Tafuta njia, tafuta wale tuwaita influencers, wale wenye wako huko kwa mitandao, waeke waambie hao ndio wakuwe mabingwa wa kuandikishaji wa kura, kwa sababu
Kwa hivyo wasiwe wagumu, watumie hela. Shikilia hapo kidogo, nataka kuja kwako kidogo kwa sababu kuna hoja nzuri umeitoa, lakini nataka kwa hilo hilo tu la tatizo liko wapi. Bwana Lithome, huko uliko najua unajiunga nasi kutoka kaskazini mashariki mwa Kenya, na tatizo liliripotiwa mapema sana kwamba huko ndo shida, ndo balaa, hawajitokezi kujisajili. Ni sheria, manake usajili ni zoezi la kila siku, si lazima tungoje zoezi la halaiki. Tatizo liko wapi haswa tukianza huko uliko? Ni sheria ya IEBC ama ni nyie viongozi wetu, mawakili na wanasheria na kadhalika, mfanye kazi zenu kuhamasisha?
Naam. Kwanza kabisa nataka kumuunga Bwana Kipchumba alivyozungumzia. Ni kweli kuna tatizo, kuna kama kile ambacho kinaitwa kwa lugha ya Kiingereza voter apathy ama uchovu, watu ni kama wamechoka ama wametamaushwa na shughuli yote hii ya upigaji kura. Sasa tunafaa tujiulize, wakulaumiwa ni yupi? Kwanza kabisa ukiangalia baadhi ya sababu ni kuwa watu wengi ukiwauliza, wengine hata ni marafiki zangu, kwa nini hamwendi kujisajili kama wapiga kura? Atakwambia nimepiga kura mara nyingi sana na sioni mabadiliko yoyote. Nimeahidiwa mambo kadhaa kuwa nikimchagua kiongozi kuna baadhi ya mambo ambayo nitaona yakiwa mazuri au mabadiliko, sijaona yoyote. Kwa nini nirauke alfajiri nikapige foleni karibu nusu siku nzima, kisha ninamchagua mtu sioni mabadiliko yoyote, atakuja tena baada ya miaka 5 aweze kuja kunipa ahadi za uongo. Nyingi ahadi ambazo tunapewa hapa tunajua Lofty hazitatumizwa na mtu. Kwa hivyo kuna kule kukata tamaa.
Naam.
Watu wengi wametamaushwa na shughuli yote. Wakulaumiwa ni yupi hapa?
Naam.
Kwanza wakulaumiwa ni yule mpiga kura. Je, anajua haki zake? Wengi hawajui haki yake. Kwa hivyo tunaona pamoja na kuwa kuna shughuli ama jukumu la kusajili watu, lakini kuna jukumu la kuhamasisha watu, na sio kuwahamasisha peke yake. Kuna kitu ambacho tunaita elimu ya uraia, civic education. Lazima kuelimishwa umuhimu wa kupiga kura,
Aha. Naam, nataka tusalie kwako tu katika swala zima hatua ya naam.
kuwa na uamuzi ni nani atakayeongoza cha miaka 5, nani atakayesimamia rasilimali za nchi yetu.
Aha.
Kwa hivyo IEBC pia inafaa pia ilivalie njuga swala hili la kuwaelimisha watu.
Twampoteza Bwana Lithome, ni mtandao kidogo.
Nimekupoteza kidogo, rudia tena swali.
Nasema ndo haya mawimbi ya 3G ambayo IEBC nataka kung'oa kile kipengee.
Naam, mtandao.
Mtandao na shida eh? Bwana Lithome wanipata sasa? Tukisubiri mtandao wa kile Lithome urudi. Sehemu ya ama hatua ya pili na ya tatu, mtazamaji wangu, kutathmini sajili ya wapiga kura na vile vile uteuzi wa mchujo kwa wagombeaji ambao utapatiwa miezi 6 ile watakuwa wanafanya shughuli nzima, miezi na siku kama wiki 2-3 hivi kufanya ile shughuli. Bwana Kipchumba, tuangalie hapo hapo tu, kuna sheria ambayo wafanyikazi wa umma walikuwa wanatafuta kuiondoa kwamba wajiuzulu miezi 6 kabla, na Jaji Anthony Mrima akaweza kutoa uamuzi tarehe 26 Januari kwamba kipengee hicho hakipo, mjiuzulu, wanafaa kujiuzulu kesho kutwa. Sijui na maoni gani, manake tumeona tayari katibu mwandamizi Wavinya Ndeti kajiuzulu, George Natembeya ambaye alikuwa mshikilizi bonde la ufa kule, kamishna kajiuzulu. Tunatarajia kina James Macharia, Simon Chelugui pia kujiuzulu, tutasikia wanawania viti. Unaonaje, wamehujumiwa kujiuzulu mapema kwa mujibu wa sheria IEBC ama ni sawa kabisa miezi 6 kabla?
Lofty yafaa tuelewe kwamba hili taifa ni taifa letu sisi sote kama Wakenya, na tusijaribu kuunganisha ama kugonganisha siasa na utendakazi wa umma. Yafaa hayo mambo mawili yabaki kando. Na jambo hili nimeona watu wanapiga kelele kwamba wanahujumiwa kwa sababu ya haki zao za kisiasa. Hapana.
Naam.
Ukiamua kwenda kuomba kura, Umetoka katika utendakazi wa umma, kwa sababu kuna ile mzungu anaita conflict of interest. Usijigonganishe kimawazo katika ile haki yako ama haki ya umma. Jambo la pili, kuna wakati ambao Jaji Lenaola akiwa kama jaji wa koti ya mahakama kuu alitoa uamuzi akasema kwamba ni haki na ni vema watu wajiuzulu miezi 6 kabla ya uchaguzi. Na ndiposa Jaji Mrima alisema juzi kesi hiyo ambayo imeletwa kwake na ile iliyoletwa kwa ndugu yake Lenaola karibu miaka 9 sasa iliyopita, ndugu yake Lenaola, inafaana na kwa sheria tuna jambo tunakiita res judicata.
Karibu miaka 10 iliyopita.
Yaani mambo haya yameshazungumziwa, yameoana na uamuzi ni ule ule.
Yameoana, ashazungumziwa.
Lakini sasa hivi kuna uamuzi wa koti ya watu wakiita kwa kimombo Employment and Labor Relations Court. Imeweka kwamba haya mambo yote yasitishwe hadi tarehe 10. Imeiongeza na siku moja.
Naam.
Na hapo wazo langu kama wakili ni hili: mambo ya utendakazi wa umma na siasa za nchi hayafai kuunganishwa mahali popote. Na ndiposa tuliunda katiba ambayo mawaziri wanaonelewa wakuwe watu ambao hawako kwa siasa. Na mbona ni hii? Mbona ni hii ndugu Lofty, kwamba wewe kama mwanasiasa utaona vitu kwa macho ya kisiasa, lakini mtu ambaye hayuko kwa siasa macho yake bado yanabaki kuona vitu kwa usawa ulio, kwa sababu atafuti uungwaji wa mkono, hataki mtu ampigie makofi, hataki apate kitu chochote kile, anapiga kazi kufuata na miundo msingi ya kiserikali.
Kweli. Anapiga kazi tu yeye.
Lakini kuna jambo ambalo yafaa tuelewe. Mimi nakubaliana na jambo kwamba watu wajiuzulu wakienda uchaguzi. Na pia niko na dhana nyingine kwamba mtu akishindwa kupata kiti kile arudishiwe kazi yake.
Arudi kazini.
Ndivyo, sababu ni hii Lofty.
Ehe.
Hawa watu ambao wako kazini tumetumia hela mingi sana kuwafunza, kuwapeleka katika shule za mafunzo za kiufundi, shule nyingi na pesa mingi tumetumia.
Naam.
Tusipoteze utendakazi huo kwa sababu mtu ameenda kuomba kura.
Aha.
Lakini wakati anapoomba kura ajiuzulu, aende aombe. Ndakupa mfano, leo ukaomba kura kwa sekunde 30, leo ukaomba kura na Kinoti.
Kwa sekunde 30 tukimalizia. Naam.
Kinoti ni mkubwa wa wale wa idara ya upelelezi.
Idara ya upelelezi.
Atakufanyia nini? Jambo la pili, kama bado wafikiria hilo, ukaomba kura leo na Inspector General wa polisi Mutyambai, unaweza kosa kuwa na mahali pa kufanyia mkutano.
Naam.
Ukaomba kura leo na mkubwa wa tume ya IEBC ya EACC, itakusumbua sana.
Wakati yeye hajajiuzulu bado. Naam.
Ndiposa sheria pia ikasema mtu akiwa kamishna wa tume huru ya uchaguzi hafai aombe kura miaka 5 inayofuatia, kwa sababu amejua mambo.
Aya. Bwana Kipchumba, nitakukata hapo, muda hauko nasi. Hoja nzuri, ni kama ndo unafungua mdahalo, lakini namuona Andrew Otieno katika swali letu, iwapo unaona IEBC imegonga ndipo kufikia sasa katika maandalizi. Otieno anasema, Bwana Lofty, hii sababu eti watu wamekataa kujisajili kuwa wapiga kura ni kwa sababu wapiga kura bila kuona faida yoyote ni porojo tupu. Ni lini wapiga kura wanaojisajili watanufaika, Lofty? Alafu nisome ujumbe wa mwisho hapa kabla ya kumalizia. Mwelekezi wangu John anasema Busia inatazama, mnafanya kazi nzuri sana hapo studioni NTV. Sasa ndio mpango mzima. Asante sana. Mimi naitwa Lofty Matambo, imekuwa fahari yangu kuwa na Ibrahim Lethome, mwanasheria wetu. Mtambo umekatika, lakini tumepata hoja zake, na Kipchumba Karori ambaye vile vile ni mwanasheria katika kuangalia tathmini ya maandalizi ya uchaguzi kupitia IEBC. Endelea kutazama NTV saa 7 utapata habari kwa lugha ya King'eng'e na wenzetu wale wazungu. Kwa heri, endelea kutazama.